Guys, what's up manze? Leo ni siku ingine imekuwa ya furaha, lakini kuona video fulani kakasirika. Guys, hope mmewatch video ya saa 8 Eastern TV. Manze, mimi nimeshangaa sana. Mtu anaenda shule, wakati anaenda shule anapatana magaidi, wanamshika, wanamrape na wanamfunga until polisi wanakuja kumsaidia. Nao hiyo sio kitu mbaya. Kitu mbaya ni ati anapatikana ako na mimba, na mimba ni ya watu wenye walimnajisi. Guys, before we proceed, kindly, kama wewe ni mgeni, naomba ukiweza kusubscribe. Make sure you like the video, na pia napenda mkiacha comments hapo. Whether ni ya matusi, yote ya kuchangia story, it's okay. Wacha tu comment yote hapo. So guys, let's begin. Mnakumbuka Sharon? Sharon ni ule dem mwenye alirepiwa akafungwa kwa kichaka na akafanya nini? Akarepiwa. Na ule mwenye alimrape ni ule gaidi wa kwanza alishikwa na bunduki, pistol. Alishikwa nayo lakini haikuwa ya DCI. Huyo mwingine hatujui kama ni Kachura, lakini tunajua 80% kuna uwezekano Kachura alikuwa hapo. Na huyo mwingine hatujui. Now, hebu tutoke hapo kidogo, tutarudi tukiweza kumaliza historia ya Sharon. Now turudi hapa hivi. Sharon akapelekwa hosi na polisi. Baada ya kupelekwa akafanya vipimo, akapatikana hana ugonjwa yote ile. Ako swadakta kabisa, juu alikuwa anahofia siku ya maybe amepewa kisonono. Yaani hizi magonjwa tu zote hizi za ngono na HIV, including HIV zote ziko hapo. Lakini cha kushangaza ni hizo zote hajapata, ako sawa kabisa. Lakini noma ni ati usikii dem ako na ball. Ni sawa, ball si vibaya kwa sababu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Lakini issue ni nani babake? Ataishi kuambia mtoto babake ni nani? Ama ataishi kuambia watu nani alimpatia mimba? Na venye siku hizi mademu wa siku hizi wanajifanya as in wanataka kuona baby daddy ya dem best yake. Sasa hii mabest atamwambia, "Hey, ningependa kuona baby daddy wako." Sasa cha kushangaza ni huyu atakuwa story gani, historia gani? Huyu si atachukia wanaume wote. By that atakuwa anaona wanaume anaogopa. Kwa sababu saa hii anaona tu ni wanaume walimharibia maisha, by which it's a kind of a blessing, lakini hakuna mtu anafurahia kupewa mimba na stranger. So hiyo si furaha kwake, lakini haezi pia tena kutoa. Now let's resume here. DCI alitake time before ambie mama Sharon hii story yote. Alimzungusha, alimzungusha, alimzungusha zaidi. Mimi sijui kama ni kwangu, mimi naona alitake time, but aliongea naye story zingine around 30 minutes ndio akakuja kumwambia mtoto wako ako na ball. We wadau. Sasa hata issue inakujia hapa hivi. Huyo madam ako na watoto wangapi? Watano. Mama Sharon sasa ako na watoto watano. Baada ya watoto watano, inakuja mtoto wake wa kwanza, first born, ambaye ni tegemeo na alikuwa technical college, anakuja anashika mimba na mimba ajui ni ya nani, kwa sababu alinajisiwa. Unajua pale mzazi hawezi mblame. Kuna mahali alimpigia kelele? Hapana, kwa sababu baada ya kuambia chenye kilifanyika alikubali. Alikubali matokeo. Lakini hii ya mimba imekuwa ugumu kwake kidogo, ni kama imemfinya. Akaona ai, kuna mahali inafinyika. Lakini akakubali tu. Mwanzo hata akikataa hakuna kitu anaweza fanya, ishafanyika, ishafanyika, na hakuna venye anaweza reverse universe irudi nyuma kidogo. Haiwezi, dunia haiwezi rudi nyuma. So matokeo ni yale yale. Na huu si mwiba wa kujitakia. Wengine watasema mbona alikuwa anapita kwa kichaka peke yake? Hapana, kuna ile time unaona tu utachelewa, wacha nipitie ichuom nifike mapema. So hivyo ndio imemfanyikia Sharon Sai. Sharon Sai ako na mimba by the way. Na babake hajulikani nani. Wengine wanasema Kachura ako na mtoi soon, nafaa afanyiwe as in Kachura very soon ako na mtoi, mtoi wa Sharon. Hakuna mtu ameconfirm ni wa Kachura, hakuna mtu anajua ni wa gaidi mgani, juu alirepiwa na watu watatu. Na kati ya watu watatu tuliona tu mtu mmoja peke yake, ule mwenye alishikwa. Lakini hao wengine hatujui. Mnakumbuka Kachura alikuanga na dem kwa msitu, ule mwenye alikuwa anamkulia kwa msitu ile day. So.
So ni tabia ya Kachura by the way. Mara wakaanza dem fulani mwenye alikuwa amefungia Baby Gloria, wakaanza kupigana na ule dem wa kuuza unga. Wote ni mademu wa Kachura. So Kachura ni msee ako na watu wengi wengi. Kachura ni msee amejaa usherati. Manze mimi nilihurumia hii familia sana. Ukiangalia tu hata keja venye wanapolea kwa nyumba, ule mama ana strain. Ana strain. Ana strain ndio hao watoi waweze kusaidika. Sasa hii amepata mzigo mwingine ya Sharon tena. Na unajua hawezi mtupa kwa sababu si Sharon alipenda. Ingekuwa alipenda, obvious angekuwa na baba mwenye hiyo mimba. Na kama ingekuwa na baba, wangeenda waishi naye apunguzie mama yake mizigo. Lakini sasa mizigo zimezidi kuongezeka. We wadau, sijui kama mnahurumia madam venye mimi namhurumia. But kila kitu inafanyika na sababu. Kuna sababu huyu demu aliokolewa na wakina DCI Godfrey, na kuna sababu ilifanya huyu demu anajisiwe, maybe kujulikana hivi na hivi. Now my point is, kuna wale wanasema angefika huko apewe mapitu hadi hiyo ball itoke. Remember guys, kuna vitu nyinyi venye mnafikiria polisi hawezi fanya ama daktari ambao wameinstructiwa na polisi hawezi fanya. So sio kila kitu ni venye wewe mwenyewe unaweza fanya. Hapana, kuna watu wanasema pale angepewa mapitu z. Unajua kisheria, kiserikali kutoa mimba unaua. So inafaa mtu ametoa mimba hata anashikwa anawekwa ndani. As long as Mungu alikubali ikiwezekana, sani yake ishapangiwa. Mtu huyu acha azaliwe, na akizaliwa Mungu ashampangia maisha yake. Juu kama hakupatikane na mimba, Mungu angeizuia, lakini Mungu aliacha ikakua. Now the pain is only that baba ajulikani nani, na hata angejulikani nani, hakuna mtu anaweza taka mtoto wake ajue babake alikuwa anauza bone marrow, anashika watoto anawatoa bone marrow. Na unaona hawa majamaa baka wako na mili za watu wameficha kwa wapi? Kwa hiyo kichaka. So I feel sorry for Sharon, but mimi my advice is, Sharon, wewe vumilia tu. Mungu atafungua njia kwa huyo mtoto na Mungu atamsaidia huyo mtoto hadi wakati ambapo mtoto atakuwa mkubwa. Hiyo ni definitely blessing from God. Mimi guys, mimi kulingana na hii kitendo nimeona venye imeenda, nimeona ni kama Mungu ndiye alipanga, kwa sababu hebu imagine unarepiwa unashika mimba hiyo siku. Na unaweza pata obvious dem kama Sharon, mtoto kama Sharon, acha tutumie mtoto juu ni mdogo. Hiyo age alisema ako how old? Guys, alisema ako 20. Obvious haizi kosa boyfriend. Now hata si boyfriend. Hebu imagine hii video imetrend kwa mneti. Hii video imetrend kwa mneti. So saa hii hata mabeshte yake niko sure ashaona. Akiwa na mabeshte wabaya, mabeshte wabaya wataanza kuongea vibaya kumhusu, but anataka mabeshte, yani mabeshte wanamshikilia na wanamsupport kwa kila kitendo. But akiwa tu na beshte mwenye azimbeshte tu wako akili mbaya, Sharon anaweza toa hiyo ball. But Sharon, usiaidhubutu kitu kama hiyo, kutoa mimba si vizuri. Wewe lea chenye Mungu amepangia mtoto, you never know, anaweza kuwa prezo wa kesho. Despite kuwa baba yao ni azin wenye walimfanyia kitendo ni watu ambao hawezi shughulika ama huwezi taka hata washughulike, wacha tu ukae nayo na Mungu atafungua njia. Njia zote zitafunguka by the way. Na mnaona aliokolewa kwa kichaka, mahali ambapo kuna mili zimepatikana na watoto wanapatikana. Sasa niambie, si hata ni bahati huyo ndio nawaambia Mungu alipanga, si hata ni bahati alipatikana. Na kama angekosekana, kama DCI si wangekuja, hebu niambie what could happen? Maybe hata angekufa akiwa na hiyo mimba, wakufa watu wawili na story imeisha hivyo. Lakini ilipangwa guys. Mungu alipanga. Akasema itakuja kufanyika hivi na kutatokea mtu akuse. Hatufurahii by the way, hatufurahii ati chenye imefanyika, lakini we have to accept it. We have to accept it. Na kazi ya polisi ni ya polisi, kazi ya Samaritan ni ya Samaritan, na kazi ambaye Mungu anafanya ni ya Mungu. So wale walikuwa wanasema ati angepewa mapitu, obvious, upande wa magonjwa lazima angepewa preps ya kuzuia magonjwa, but we kutoa mimba sidhani kama serikali ina support hiyo. Hakuna mahali utaisikia serikali ikisupport mtu atoe mimba. Zi, hakuna siku, na ilikuwa ishapatikana. So hapo guys, hiyo story yenye walikuwa wanasema ingefaa atolewe ifai. Ifai hata kidogo.
Wacha Mungu atamsaidia. Now, hebu turudi kidogo. Sasa tuseme Kachura kama angekuwa ameshikwa, alafu aone hii kwa internet, aone Sharon ako na mimba, ID yake iko gani? Juu guys, kama mmeona nani, mmeona Kachura most of the time wakati alipatikana ule msichana kwa kichaka, na wakati alipatikana, okay, tu tangu muona ampatikana ule msichana kwa kichaka, ule mwenye alikuwa anauza unga, amekuwa akibehave as if yeye ni msichana anapenda nini? Anapenda sana wasichana. Na ni mtu pia kivyake kuna vile anajali mambo yake, as in anajali chenye anapenda. Yeye anajali chenye nyinyi mnapenda kama watoto wenyu, au anaweza wamaliza, but yeye anajali chenye anapenda. Now that anajali chenye anapenda, kama ni wewe ulifanyia Sharon hivi, hebu jaribu kufikiria angekuwa nje, aone Sharon ako na mimba, si angehakikisha amempata? Lakini mnyama ni mnyama tu, ule ni gaidi. Ule ni gaidi, so hatujui sisi tu ni kusema pale maybe angekubali, lakini ule ni gaidi kabisa. Kachura ni gaidi. Sahi ako under arrest guys, but tutaki ibaki ni story ati watu wakisema madaktari wangepatia nani ma P2. Hapana, chenye Mungu ameleta ameleta, we accept it na Mungu atafungua njia. So guys, that was all for today, na mimi sina lingine. Make sure you subscribe and like the video. Bye bye guys.